Ezra TV.
E bana, ni aje? Mambo vipi? Mimi naitwa Kiko Viko Junior na hii ni Sports Fever, na leo tutaenda kuangalizia gemu zinazocheza weekend hii, kukiwemo gemu ya klabu bingwa CAF na gemu ya shirikisho. Klabu bingwa tutaenda kuangalizia Yanga versus Al Merrikh na Simba akichuana na Power Dynamo, huku katika kombe la shirikisho tunaenda kuangalizia Singida Fountain Gate akiwepo ugenini akichuana na Future FC. Mjengoni niko na Nira, twende break, tukirudi tutaenda kudadavua gemu hizo hapo chache. We back again, na nilikwambia hii ni Sports Fever na mimi ni Kiko Viko Junior. Kitu ambacho naweza nikakukumbusha kabla sijaendelea na kipindi ni kwamba wewe mtazamaji wangu wa Sports Fever, cha kufanya ni nini? Nyanyua simu yako sasa hivi, nenda Play Store, kaandike Ezra TV, utapata pale app ya Ezra TV, then i-download upate kuangalizia vipindi vingine vyote vizuri vinavyoruka ndani ya Ezra TV. Tunaweza kuendelea. Nila, ni aje?
Fresh kabisa kama kawaida.
Kama kawa tunaangalizia weekend hii hapa, tunaweza kuita ni sikukuu ya kitaifa kidogo
Yes. Tokea mara ya kwanza nadhani katikati ya wiki nilipata kukuambia kwamba hii ni wiki ya Watanzania. Hii ni wiki yetu Tanzania.
kabisa.
Tuna jambo letu tulilianza na mchawi mweusi, nilikwambia anafanikisha Twiga Stars wanasonga mbele, hatua inayofuatia kwenda kucheza na Togo kwenye qualifications za AFCON kwa upande wa wasichana.
Kafanikisha ndio. Ndio.
This weekend Yanga wapo pale Chamazi wakimsubiri mgeni wao Al Merreikh ya Sudan.
Al Merrikh.
Simba pia wanamkaribisha Power Dynamo pale pale Chamazi siku ya Jumapili. Baada ya hapo usiku kabisa majira ya saa 2:30 hivi tutakuwepo mjini Masri tukienda kuwafuata Future tukiwa na Singida Big Stars.
Future kabisa.
Kwa hiyo all the best kwa timu zote za Tanzania, tusubiri kuona kipi kitakachojiri.
Mimi napenda nianze na game za klabu bingwa kidogo, tukimwangalizia Yanga ambaye ndo anaenda kufungua michezo yetu, tunaona nini kinatakiwa kifanyike kwa kocha Miguel Gamondi ili kulinda ushindi huu.
Cha kwanza kitu ambacho Miguel Gamondi anaacho kichwani kwake na kitu ambacho hata kwenye kozi yake ya ualimu kipindi anafundishwa aliambiwa, pindi unapokuwa mbele kwa idadi yoyote ya magoli, either iwe goli moja au hata goli tano, ukiwa kwenye home ground, cha kwanza unapaswa kumheshimu mpinzani, kwa sababu mpinzani anapokuwa yupo nyuma yako anakuwa hana cha kupoteza kwenye gemu hiyo tena.
Ndio. Ndio.
Tulijionea, tuna mifano midogo ambayo tunaweza tukaichukulia. Mfano mwepesi, mechi ya fainali ya Confederation Cup season iliyopita, Union Sportive Alger walikuwa wanacheza na Yanga.
Ndio.
Taifa Union Sportive walipata magoli 2-1. Wanaenda nyumbani kwao, Yanga hawakuamini kama wana cha kupoteza. Open game, unamuona mwalimu Nasreddine Nabi anamwambia it's okay, simuhitaji Yannick Bangala. Kuna mtu ambaye alikuwa akikaa akimwangalia Nabi anachokifanya, unasema unafanya nini huyu? Lakini anakuambia simuhitaji Yannick Bangala, sio defensive minded game. Nahitaji wachezaji ambao ni attacking minded. Anaanza na Sure Boy kwenye midfielder na Mudathir Yahya, kwa sababu ni game ambayo tunahitaji kuattack kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo hata mwalimu wa El Merreikh japokuwa amewadrop wachezaji karibia 10 kwenye kikosi chake, lakini anatambua kwamba tayari Afrika unajua tuna goli la ugenini mpaka leo hii.
Hapo hapo.
Anatambua tayari nipo nyuma kwa goli 2. Naenda Tanzania, nina kipi cha kupoteza?
Ndio.
Sina cha kupoteza, sihitaji kulinda, nahitaji kuwa na discipline ya kucheza, nahitaji kuwa na discipline ya kushambulia. Lakini kitu kikubwa anachokuja nacho yeye kuanzia dakika ya kwanza ni attack, attack, attack until 50, 90 minutes. Kwa Gamondi naamini kwamba amekaa na wachezaji wake, ameshawaambia, amewapa tahadhari, amewambia kabisa sawa, tupo mbele kwa goli 2, itakuwa game ngumu, El Merreikh watakuwa wanakuja wanataka kupata goli la mapema ili mradi warudi mchezoni. Nao El Merreikh wanafahamu kitu gani kinachowaleta Tanzania, lakini kitu kikubwa kwa Young African wanapaswa kuwa na discipline kubwa sana kwenye eneo lao la ulinzi, hawapaswi kufanya makosa ya mara kwa mara, na pia wanapaswa kuwa makini sana kwenye eneo lao la mwisho la uwanja, kwa sababu hata kwenye gemu ya kwanza dhidi ya El Merreikh ambayo ilifanyika pale kwenye uwanja wa Pele Kigali Rwanda, tuliona walikuwa na uwezo wa kufunga goli hata 5, lakini Free chance ambazo anapata Clement Mzize anashindwa kuziweka kwenye nyavu. Kuna chance nyingine anapata Aziz Ki anashindwa kuscore, wakina Pacome. Sasa kwenye game za knockout stage unapaswa kuna muda ubadilike na system yako nzima. Tuliona katikati hapa Pep Guardiola alikuwa na struggle sana kucheza knockout stage. Anataka possess nyakati nyingi sana, ikawa inamsumbua. Game za knockout stage ni plan. Knockout stage ujue ni ngumi moja tu, unalala, watu wanaondoka. Hizi ni mechi ambazo unacheza sana kwa plani. Tulijionea hata kipindi yupo Nabi anapata ushindi nyumbani kwa Rivers, anakuja Taifa, Rivers wanafungua booster, wanataka kuja kupata magoli, Nabi anakuambia it's okay, mimi nina matokeo, acha nilinde. Kwa hiyo hata mwalimu Nasreddine Nabi ana uwezo wa kuja akafanya ulinzi kwanza, kuangalia El Merreikh watakuwa na mapungufu sehemu gani, wataonyesha mianya sehemu gani na kuwashambulia kwa kushtukiza. Usitarajie kwamba mwalimu Miguel Gamondi ataanza dakika ya kwanza attacking, attacking, attacking. Hapana, tayari ana matokeo ambayo yanambeba kwa upande wake. Kitu cha kwanza ambacho atakifanya kwake yeye ni kwanza kuzuia, kuimarisha ngome yake ya ulinzi pamoja na midfield waweze kufunga magepu vizuri kabla ya kuanza kuwashambulia El Merreikh.
Katika moja ya mahojiano aliyofanyiwa kocha wa El Merreikh anafahamika kama Osama Nabi, nilipata kumnukuu kidogo kauli yake akisema kwamba dakika 90 ndo zitaamua kutokana na magoli walioruhusu kwenye mchezo wa gemu ya kwanza, na timu wanaocheza nayo imekuwa ngumu sana kwenye kuruhusu magoli. Kwako wewe Nira, unahisi hii kauli aliyoitoa kocha wa El Merreikh, unahisi ni kauli ya mchezo kama kocha au ameogopa mchezo tayari?
Hapana, kuna muda walimu wanatumia kauli nyingi sana kwenye football na kauli nyingine zinaweza zikawa mind game kwenye football. Lakini kiuhalisia tukirudi kwenye football, Yanga ndiyo ni timu ambayo imekuwa ngumu sana kwenye concede goals. Kwenye season hii mpaka tulipofikia sasa hivi kwenye ligi zote barani Afrika, tukija compare, Yanga ndo timu ambayo imeruhusu magoli machache sana.
Ndio.
Almost nahisi wameruhusu magoli mawili kama sio moja. Moja tu. Tena wameruhusu na Asas ya Djibouti kwenye tournament zote ambazo wameshiriki kuanzia Community Shield, CAF Confederation Cup hii pamoja na ligi.
Sasa ya. Ndio.
Ameconcede goli moja. Almost kwenye mechi 10 ukiconcede goli moja wewe una defense nzuri. Haijalishi unacheza na nani ujue. Cha kwanza wanachokiangalia defense yako inafanyaje kazi kwa ubora. Kwa sababu hata hao wanaonekana dhaifu unaocheza nao, kama hutofanya kazi kwa ubora wakakufunga, watu watasema kwamba hauna defense nzuri. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo ina defense nzuri, inajulikana mpaka sasa hivi. Mwalimu ameiona defense ya Yanga jinsi gani ambavyo inajipanga, kwa sababu hata game ya kule Captain Bakari Nondo Mwamnyeto hakuwepo.
Hakuwepo ndio.
Alikuwepo Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Aerial balls zote Ibrahim Bacca anatawala, anagonga, anaweka chini, timu inaondoka. Mipira yote ya chini ipo kwenye himaya ya Dickson Job. Wana relax, wanacheza, wanapofanya build up. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana kichwa mwalimu wa El Merreikh, kwa sababu asili ya timu nyingi zenye asili ya Kiarabu wanacheza sana long balls. Kwa hiyo walikuwa wanajitahidi, kuna muda ulikuwa unaona wakipiga set pieces ndefu, Ibrahim Bacca anaenda juu, anagonga kichwa, timu inaondoka. Khalid Aucho ana kimo kirefu cha kwenda kupiga mipira ya vichwa, timu inaondoka. Hicho alichokiongea mwalimu Osama Nabi ni kitu ambacho kipo siku zote na kinaonekana kwenye macho ya watu kwenye football. Ni timu ambayo ina defense nzuri, discipline ya kulinda, wanaweza kulinda ushindi wao, wanaweza kulinda goli lao, wanaweza wasikufunge na wao usifunge kwao, kitu ambacho ni tahadhari, na pia inaweza kuwa mind game, kwa sababu Osama Nabi tayari anafahamu kwamba nakuja Tanzania, natakiwa nifanye kitu gani. Inaweza kuwa aliona kwenye defense ya Yanga kuna errors fulani hivi ambazo zipo, hawezi akatoka kwenye press akasema kwamba defense ya Yanga ina errors nyingi sana. Ukishamwambia mpinzani wako defense yako ina errors nyingi sana, ataenda kwenye training ground ataanza kurekebisha zile errors, kwa sababu hata ushinde goli 30 kwa bila ndani ya dakika 90, kaa ukijua huwezi ukawa na 10 ya 10, huwezi ukapata 10 over 10. Kwa sababu gani? Kwenye goli 30 bila unaweza ukawa ulitengeneza nafasi 50 au ukatengeneza nafasi 100 ukafunga 30. Tayari kuna chance nyingi sana ulizipoteza. Kwenye goli 30 inawezekana wewe walikuwataki mara mbili tu na wao wakafanikiwa kupata shoot on target. Waliwezaje kupata shoot on target ambazo zimepigwa ndani ya sita? Kwa hiyo hakuna defense ambayo inacheza 100% wasio na mapungufu na makosa. Hawezi akakaa kwenye press na waandishi wa habari akaongea makosa. Inaweza ikawa mind game kwamba okay, Yanga wana defense nzuri mpaka sasa hivi inaonekana ni ngumu kuwafungua. Ni kweli kwenye macho ya football tunaona ni defense nzuri, lakini mwalimu ameongea vile Kwenye macho ya football. Upande mwingine anajua kitu gani alicho train na wachezaji wake akiwa kwenye uwanja wa mazoezi, kujua anaifunguaje defense ya Yanga, kujua mapungufu ambayo ameona kwenye defense ya Yanga na aje kuyafanyia vipi kazi. Kwa hiyo mimi nampa credit kwa kitu alichokiongea, ni kitu kizuri kwenye football, ameongea ukweli, lakini hawezi akakuweka wazi kwamba kuna mapungufu 1 2 3 4 5 wanayo Dar es Salaam Young African au mapungufu ndo silaha yake yeye kwenye mechi ya marudiano. Tusubiri kuona mwalimu ameangalia vipi na football analysis wa Yanga, maana kuna kipindi walikuwa naye, sasa hivi sidhani kama wanaye football analysis. Kama wanaye football analysis atakuwa alishamwambia mwalimu, bwana, kwenye game hii licha kwamba tumeshinda, kuna mapungufu 1 2 3 ambayo tumeyafanya, haya yanatakiwa kufanywa masahisho. Kama watakuwa wameyafanyia masahisho, big up kwao, wanaenda kuwin tena game ya nyumbani.
Tukiangalizia performance ya Yanga tokea msimu umeanza, unahisi kuna uwezekano wa magoli katika mchezo, uwezekano wa kuongezeka kwa magoli katika huu mchezo na tunaoenda kutarajia kuangalia weekend hii?
Uwezekano pia upo kwa sababu Yanga ni timu ambayo imekuwa ikitengeneza nafasi nyingi sana za kufunga season hii. Kwenye ligi ya Tanzania bara almost ni timu ambayo ina uwezo kwenye mechi ikatengeneza zaidi ya 85% nafasi za kufunga. Lakini sasa kinapokuja tatizo la kwanza ni moja. Tukumbuke kabisa kwenye mchezo huu Yanga wanaenda wakiwa na majeraha ya Hafiz Konkoni 50-50, haijulikana mpaka sasa hivi yule striker kutoka Accra Ghana kama atacheza. Pia tunapotengeneza nafasi, nani anauchukua mpira kuweka kwenye nyavu? Tatizo la pili kwa Dar es Salaam Young Africans. Clement Mzize anaonekana kuendelea kukomaa taratibu, lakini bado hajawa kwenye ile performance ambayo watu walikuwa wanatamani kumuona nayo. Kennedy Musonda kutoka Zambia naye pia bado hajawa Kennedy Musonda yule ambaye watu walimtamani kumuona, labda anaweza akawapocha kama Fiston Kalala Mayele. Eneo la namba 9 Yanga bado linawatatiza sana mpaka kufikia sasa hivi, na ndio maana tunaona magoli yamegawanywa kila eneo la uwanja. Lakini kugawanya magoli kila eneo la uwanja sio tatizo. Kuna nyakati kwenye hayo maeneo ya uwanja uliyogawanya magoli yanaweza yasipatikane. Wewe striker ukipata chance moja iconvert basi, hata ile a half chance, a half chance ujue ni chance za aina gani? A half chance ni chance labda tuchukulie season iliyopita kuna goli alifunga Fiston Kalala, ilikuwa against Kagera Sugar Chamanzi.
Ndio. Yeah.
Anapigiwa pasi akiwa yupo center, anamtambuka beki wa kwanza, wa pili, anaenda na score. Ile ni a half chance. Ile huwezi ukasema clear chance kwa sababu umempa pasi akiwa yadi 45 kulifikia goli la mpinzani. Sasa vitu kama vile ni vitu ambavyo striker unatakiwa uwe navyo. Yaani vitu vile havitakiwi kupotea kwenye miguu ya striker. Kuna muda timu itaweza kucreate full chances zile ambazo zipo kwenye open play, itapigiwa pass penetration, utafunga. Lakini kuna nyakati unacheza game ambayo ni tough, inapatikana half chance, one against one na beki mmoja, una maamuzi ya kwenda kufanya kitu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo Dar es Salaam Young Africans kwa sasa hivi vinakosekana kiuhalisia. Wanakosa finisher mzuri, wanatamani kuwa na finisher mzuri. Kama wangekuwa na finisher mzuri ambaye anakuguarantee kwenye labda kwenye game anaweza kuguarantee shot on target hata tatu, wangekuwa na magoli mengi sana, wangekuwa na uwezo wa kuvuna goli kila mechi wanaocheza. Lakini tunajionea game na Namungo, Clement Musonda wanashindwa kukuofa kitu mpaka anakuja Mudathiri haya anaingia kwenye penalty area anakuwa jazi.
Mudathiri ndio anaokoa jazi.
Kwa hiyo hata game hii Al Merreikh wameangalia makosa walioyafanya. Goli la kwanza set pieces, Pacome anapiga long ball, wanashindwa kuruka madefender, anaruka Musonda. Musonda kimo chake kwa madefender wa Al Merreikh ni kidogo sana, anafunga free header kabisa ile, kwa sababu hamna mtu aliyekuwa na mbuguzi Kennedy Musonda.
Kidogo sana.
Touch ya pili, pass and move. Sasa hapa ndo sehemu ambapo Al Merreikh wanatakiwa wapafanyie masahihisho, kwa sababu moja ya kitu ambacho Yanga kinawabeba ni kuitafsiri modern football kwa haraka sana, kwa sababu kuna magoli wanafunga afu ukimwona Gamondi anapiga makofi, jua kabisa ile goli limetoka kwenye uwanja wa mazoezi. Hata goli la pili ambao wanakuja kufunga dhidi ya Al Merreikh, mpira nao Dr. Khalid Aucho. Wakati mpira anao Dr. Khalid Aucho, mtu aliyokuwa kwenye best position alikuwa ni mtu ambaye yupo kwenye wide kwake, lakini pasi ya kwanza aliiona kwa Stephane Aziz Ki. Pass and move ndo modern football. Huwezi ukapiga pasi afu ukastay sehemu ile ile. Aziz Ki anapigiwa pasi na Khalid Aucho, anagonga kwa kisigino, movement ya Clement Mzize, first touch is good, second mpira upo kwenye neti. Ile ndo modern football. Kwa hiyo kitu ambacho Yanga wanajivunia ni hicho hapo. Kwa sababu tumeona hata kwenye michezo ya ligi kuna muda wanapiga pasi na move, wanapiga pasi na move. Kwenye ile movement ya Yanga, mkabe yule third runner.
Ndio.
Yule mtu wa tatu anayekimbia bila mpira ndo anakuwa hatari, kwa sababu wale watu wawili lazima wapasiane wa move. Yule mtu wa tatu anayekimbia bila mpira ndo anaenda kutengeneza nafasi ya kufunga.
Anakimbia
Mara nyingi sana wamekuwa wakifanya hivyo, kwa sababu Tumeona kuna baadhi ya magoli wanayafanya hivyo na tunayaona. Hata kwenye ligi kuna goli kuja akafunga kwenye mechi yao ya pili kufunga goli 5 alifunga Max Mpia. Max alipiga pasi takriban yadi 40. Inafika kwenye miguu ya Pako ya nani? Ya yao kwa Waso Twala, ana receive mpira, anapiga pasi kwa Clement Mzize. Third man Lana ni yule yule aliyopiga pasi ya kwanza kama unamkumbuka. Anapiga pasi Max Mpia, anaanza kukimbia.
Yeah, nasikia.
Hamna mtu ambaye ana akili ya movement ya Max Mpia, wote wanamuona Max Mpia kama hana madhara.
Hana madhara.
Lakini pass and move ya wao, anaingia kwenye mstari, anacheza 1-2 na mwenzake Clement Mzize, anapiga pass kwenye final third, ipo open kabisa, hakuna mtu anamzuia Max Mpia, anafunga goli la 5. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo wanatakiwa wavizuie sana. Wanapaswa kuwa na viungo ambao wapo active muda wote. Wanapaswa kuwa na midfield wa chini ambaye anaweza kunusa harufu za hatari, kwa sababu ukiwa na midfield wa chini ambaye anaweza kunusa harufu ya hatari, azuie yale mawasiliano kutoka kwenye namba 10 wawili wa Yanga kuja kwenye namba 8 wao.
No.
Wakiweza kuwazuia Yanga kwenye namba 10 wawili na kupunguza ile distance, it's okay, wanaweza kwenda kupata chochote kwenye hiyo game. Lakini kama utashindwa kumzuia namba 10 wawili ambao wanawatumia Mwalimu Gamondi, ni ngumu sana kuwazuia Yanga, kwa sababu moja ya silaha yao kubwa ambao wanaitumia msimu huu ni wale namba 10 wawili, chini yao kuna sweeper ambaye ni Mudathiri Haya, anafanya kazi nzito sana kwenye kuzuia. Lakini wale namba 10 wawili hawana kariba ya tabia moja. Kila mmoja anacheza kulingana na tabia yake. Pacome hachezi kama Azizi. Hata akicheza Max Mpia kama inside 10 wa upande mwingine hachezi kama Azizi. Azizi hachezi kama Max Mpia. Kwa hiyo wale wote wanakuofa kitu tofauti. Kwa hiyo unapaswa kuwa na midfield ambao wana energy ya kutosha. Yaani ukimwangalia midfield ambaye ni full tank, yaani kuna muda unatamani ungeiona ile battle ya midfield wa Yanga waki battle against Khalid Aucho wa sasa hivi huyu tunaomuona na huyu Mudathiri. Yaani namba 10 wawili wa Yanga wa battle dhidi ya wale watu. Lakini sasa sidhani kama Al Merrikh wana kiungo kariba ya Khalid Aucho, na tukitoka kuangalia wamekosa mechi nyingi sana za mashindano katikati. Walikuwa kwenye mtafaruku wa kinchi ule umesababisha ligi kusimama almost miezi 6 mpaka sasa hivi unaenda mwezi wa 7 wachezi ligi. Wanapata tu mechi za kirafiki ambazo hazina competition kubwa. Wanakuja kukutana na Dar es Salaam Young African ambaye tayari yupo kwenye ringi yake, kwa sababu sasa hivi Dar es Salaam Young African yupo kwenye barabara yake sasa hivi.
Yeah, kabisa. Gari lishawaka.
Watakufanya chochote wanachokitaka, kwa sababu hata ukiangalia kuanzia nje mpaka ndani wana vibe la matokeo. Kwa hiyo El Merreikh wana mtihani kuwazuia Yanga wasiscore, Yanga pia nao wana mtihani kuwazuia El Merreikh wasiscore, lakini moja ya kitu kigumu ni kuwazuia Dar es Salaam Young African wasipate goli kwenye uwanja wa Chamazi. Kwenye michezo ya karibuni imekuwa ngumu sana kumzuia asipate goli kwenye uwanja ule.
Kwa kifupi, unaona El Merreikh kupindua meza kwa Yanga?
Inategemea. Ile ni football, football dakika 90. Ukiamka na siku mbaya ofisini, first half El Merreikh anaongoza goli 3.
Inakuwa kaumia.
Kwa hiyo kama utaamka na siku nzuri ofisini Yanga, El Merreikh naye akaamka na siku nzuri ofisini, tutaikuta bonge moja la mechi. Lakini kama ikatokea Dar es Salaam Young African wakaamka na siku mbaya ofisini, unakuta labda yao kwa Waso Twala anakupa 5 ya 10. Unakuja Djigui Diarra anakupa 3 ya 10. Kwa golikipa ukiona 3 ya 10 ujue kuna 4 5 zimekaa kule tayari.
Hiyo ni balaa.
Wanakuja kwenye center back wawili hawa wote atakaocheza akikupa 5 ya 10 ujue kabisa kuna mapungufu hapo, under dominance, wametawaliwa kila sehemu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatukitarajii kukiona na hatukiombei kama Watanzania, tunaombea timu yetu ipate matokeo. Lakini in case of football inategemea wachezaji wanaamkaje, inategemea motivation na selection ya squad, kwa sababu leo hii tunaweza tukaongea hivi lakini mwalimu akasema ah, mbona kama game nimeimaliza, akaamua kuanza na wachezaji ambao hawaanzagi, japokuwa kila mchezaji anajua wajibu wake na anajua kilichompeleka Dar es Salaam Young African. Lakini kama itatokea kwamba mwalimu akaanza na wachezaji ambao hatujawazoea na wakashindwa kupick kwa haraka, El Merreikh akapata goli 3 mpaka 4, yes, atakuwa amepindua meza. Lakini kama Yanga watakuwa wameamka na mood ya game, kama Yanga watakuwa wanaenda na mood wanao sasa hivi, kwa sababu hii sasa hivi wana mood fulani hivi ambao hawa watu wao wa media wameitengeneza hii Aziz Ki Day, yani ile mood ilianza Max Mpia, sasa hivi Aziz Ki.
Aziz Ki mwanzo ilikuwa Maxi mpia de.
Hii mood ipo kuanzia kwa fans, ipo kuanzia kwa viongozi wa klabu mpaka kwa wachezaji wenyewe.
Mpaka kwa wachezaji wenyewe.
Sasa hichi kitu ni kitu kikubwa sana hiki. Azizi tayari anajijua nina deni ndani ya wanayanga, kuna kitu natakiwa nikifanye. Wakiamka na mood ile, da, El Merreikh meza hawezi kupindua siku hiyo.
Imekuwa ni kawaida yetu ndani ya Sports Fever kwamba tukichambua mechi fulani Mwisho wa kuchambua tunakuwa tunaweka matokeo pale kidogo, inakuwa tunaita kama ni utabiri ka ubashiri kidogo. Tunipe utabiri wako ndani ya kwenye gemu ya Yanga versus Al Merrikh. Una watu wa mikeka tuwaofe kitu na sisi kwa leo.
Dar es Salaam Young African ana uwezo wa kuscore. Ukimwekea yeye kama yeye over 0.5 yupo home. Yes. Wanafanya hicho kitu.
Nira anakwambia over 0.5 inapatikana. Mimi naweza nikasema wewe kaweke over 1.5 kwamba kunapatikana kuanzia goli 1 mpaka 2. Twende mapumziko, tukirudi tunaenda kuangalizia game dhidi ya Simba versus Power Dynamo ambao nao itachezeka pale pale Azam Complex Chamanzi. Twende mapumziko, tukirudi tutaenda kuangalizia game hiyo. We back in the business. Tulivyoondoka nilikwambia tukirudi tutaenda kuangalizia game dhidi ya Simba versus Power Dynamo ambayo itacheza Jumapili saa 10 pale Azam Complex Chamanzi. Na tabia moja, kabla ya kuangalizia game au game ikiwa kesho yake, mimi ninachokifanya ni nini? Na kuwa naangalia wanaitaga interview zile zinazofanywa na viongozi au baadhi ya wachezaji. Nilipata nafasi ya kuangalia interview ya afisa habari wa Simba Ahmed Ali, nikanukuu vitu kadhaa ikiwemo akisema kwamba sisi hatuendi kuandika historia, sisi tunaenda kuingia kwenye maisha yetu ya kila siku tuliyoyazoea. Nila,
Yes.
unahisi hii kauli ya afisa habari wa pale Simba Ahmed Ali, unaiona nafasi ya Simba Sports Club kusonga mbele kwenye mchezo huu? Manake tukiangalia gemu ya iliyopita dhidi ya Power Dynamo amesuluhu goli 2-2 pale nchini Zambia. Sasa ni zamu yao kuja ugenini na wameweza kulinda kule. Hauhisi, unaona nafasi ya Simba kusonga?
Kusonga mbele nafasi wanayo, lakini kwa sababu mchezo wenyewe tayari una sare ya goli 2-2, Simba wana advantage wa goli la ugenini waliopata nchini Zambia kipindi wanacheza na Power Dynamo.
Ya 2-2. Ndio.
Itategemea pia matokeo ya mchezo wa hapa Tanzania. Tunaweza tukawapa nafasi kubwa sana Simba kusonga mbele, lakini mpira wa miguu una matokeo ya kikatili sana. Kuna mwaka Simba alienda kupata matokeo dhidi ya Township Rollers kama sikosei, sio Township Rollers. Kuna timu moja kutoka Botswana walipata matokeo ya goli 2 akiwa kule. Akaja huku wale watoto wakatan game wakashinda wao kwa goli 3-1. Simba akatoka. Kwa hiyo lolote kwenye mchezo wa mpira wa miguu lina uwezo wa kutokea. Kitu kikubwa ambacho klabu ya Simba wanapaswa kukifanya ni kuto kuangalia matokeo waliyopata Zambia. Kama wataenda na matokeo ambayo wameyapata Zambia, sidhani kama inaweza kuwa ni kitu kizuri sana. Wanapaswa kucheza kwa nidhamu kubwa sana, kwa sababu wanamkosa mlinzi wao kiongozi ambaye amepata majeraha, Henock Inonga Baka.
Enoch Inonga Baka.
Umekuwa msimu mbaya sana kwake. Ana injuries za back to back, ametoka kuumia kwenye Community Shield, anarudi, amekutana tena na kiatu cha Haji Uganda, anaumia vibaya. Daktari japokuwa amethibitisha kwamba atakuwa nje kwa muda mfupi, pia wanamkosa Aubin Kramo kwa sababu tokea season hii imeanza Aubin Kramo ni mchezaji ambaye amesajiliwa lakini hayupo kwenye kikosi cha Simba kutokana na majeraha ya hapa kwa pale na hapa na pale. Kwa hiyo uwepo wa Kennedy Juma na Che Fondoh Malone unaweza pia ukawa tatizo kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo matokeo yanaweza katokea, msemaji anaweza kaongea hivi lakini matokeo kaenda tofauti. Msemaji kazi yake ni kumotivate mashabiki na sio kuwa motivate wachezaji.
Mchezaji.
Wachezaji motivation yao inatoka kwa mwalimu wao, jinsi walivyokuwa na hali gani kwenye training session. Kwa hiyo kama wachezaji walikuwa na hali nzuri, walikuwa na motivation kwenye uwanja wa mazoezi, wanaweza kwenda kufanya kitu bora zaidi uwanjani. Lakini kama wachezaji hawakuwa na hali nzuri kwenye uwanja wa mazoezi mpaka kuelekea kwenye game, mood ya game haipo, kitu ambacho kinaweza kwenda kutokea inaweza kuwa ni historia. Japokuwa Simba wao kama wao wanavyosema kwamba sio historia, imekuwa ni mazoea.
Imekuwa kama ni mazoea.
Ni kweli, kwa sababu kwa miaka ya karibuni Simba kuingia kwenye group stage za mashindano ya kimataifa kwao imekuwa ni kitu rahisi sana. Almost kwa miaka karibia mitano wanafanya hivyo, wanaingia kwenye group stages, wanaenda kutokea robo finali, wanaingia group stages, wanaenda kutokea finali. Lakini hilo halipaswi tu kuwapa kichwa, kwa sababu Tumepata kuona kuna vilabu vingi sana ambavyo walikuwa wanazoea kuingia kwenye mashindano haya pia vinaondoshwa kwenye mashindano. Mfano mwepesi, msimu wa mwaka jana klabu kama RS Berkane walishazoea sana kuingia kwenye mashindano ya Confederation Cup, lakini wakaja kuondolewa na US Monastir. Klabu kama Raja Casablanca season hii haipo kwenye Confederation Cup wala CAF Champions League. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinatokea kwenye football. Simba wajipange kwa ajili ya game, hawapaswi kuichukulia game kama wameshaimaliza kule kule Zambia, kwa sababu hata Power Dynamo wana wachezaji hatari sana ambao wanaweza wakaja Tanzania na kuibadilisha game nzima kabisa. Kwa hiyo Simba wanapaswa kuangalia sehemu gani walikosea mpaka kuconcede zile goli mbili. Simba wanapaswa kujua kwamba Power Dynamo wanakuja Tanzania wakijua kabisa wana deni ambao wanadaiwa la goli mbili. Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba awe tayari kwa ajili ya game. Mwalimu anajua kitu gani anachopaswa kukifanya sasa hivi, anajua jinsi gani awaswitch wachezaji wake kuelekea game hii. Kama atawaweka kwenye system nzuri, wanaenda kuchukua matokeo dhidi ya Power Dynamo kwenye uwanja wa Chamazi Complex.
Serious injuries zinazowasumbua Simba ni tatu mpaka sasa hivi. Tunamwongelea Aishi Manula, tunamwongelea Oklam yuko nje, lakini tukio kubwa au majeruhi makubwa ambayo yanawaumiza mashabiki wa Simba Sports Club ni beki wao Enoch Inonga Baka akiwa nje. Je, pengo la Enoch Inonga Baka unahisi linaweza kuikosti zaidi Simba katika mchezo dhidi ya Power Dynamo?
Yes, inawezekana kutokana na speed aliyokuwa nayo Andy Boyeli. Huyu ni mmoja wa mastriker ambaye walienda Power Dynamo kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda. Andy Boyeli ni striker ambaye ana nguvu na speed ya kutosha. Hii inaweza ikawa ni sababu kubwa sana ambayo inawapa hofu mashabiki wa Simba Sports Club. Wanamhitaji defender ambaye licha kuwa na uzoefu, ana uwezo mkubwa sana wa kucheza man to man marking. Ana uwezo mkubwa sana kwenye speed na kufanya zile tackling ambazo inaonekana kabisa kwamba zilikuwa kwenye hatari. Sasa Kennedy Juma sio defender mbovu, lakini uwajibikaji wake anapokuwa kwenye pitch, je, unaweza kuwapa kitu kikubwa washabiki wa Simba? Kuna kitu ambacho washabiki wa Simba kinawarudia machoni mwao. Na nadhani mpaka sasa hivi kitu ambacho kinawarudia ni ile performance ya defense yao kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Haikuwa performance bora, ni performance ambayo mshabiki wote hata mwalimu hawezi akakwambia kwamba ile ni performance bora kuwahi kuiona. Ile ni performance mbovu kwenye defense yoyote ile. Ndani ya dakika 2 unaenda concede goli mbili, watu wana equalize. Sasa unaenda kucheza na timu ambayo ina mawinga hatari kama Joshua Mutale, kwa sababu Joshua Mutale akiweza kukudominate basi kaa ukijua Power Dynamo atakufunga, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana speed, ana skills nyingi mguuni, ana nguvu.
Mutale.
Yani going forward Joshua Mutale unaweza kusema kwamba hawezi kuzuilika kirahisi kama una defender mzito.
Mseto yako.
Sasa kati ya Kennedy Juma na Che Fondoh Malone, huyu beki wangu wa kati mtaalam sana, nani ambaye atakuwa anamtuma mwenzake kwenye game hiyo? Wote wanaonekana kuwa na kaliba moja, wanashindwa sana kutumana. Hata game na Mtibwa makosa mengi yalikuwa yanatokea kwa sababu hiyo. Hata game na Dodoma tulikuwa tunaona Dodoma kuna muda wanawalazimisha Simba wafanye makosa mpaka inafikia hatua unamuona huyu defensive midfield Fabrice Luamba Ngoma anarudi kwenye karibia na eneo la defensive defender, anaenda kukaa kati ya madefender wawili ili mradi kupunguza ile pressure. Sasa unapoenda kucheza kwenye game ya maamuzi kama hiyo, unahitaji kila mchezaji wako aliye bora na kila mchezaji wako mkubwa awepo kwenye mechi kubwa. Ndio kitu ambacho wana Simba sasa wanakitamani. Wakiangalia wanamkosa Aishi Manula, golikipa wao namba 1, lakini kwa taarifa zilizopo Aishi Manula ameshaanza mazoezi taratibu taratibu mpaka kufikia kwenye tarehe 20 kwenye mechi yao against the National Ahly atakuwepo. Golini wana Ayoub Lakred, mpaka sasa hivi hajawa na convincing ile performance kubwa kiasi kwamba kusema kwamba hatuwezi tukamiss Manula. Wanamkosa Enoch Inonga Baka. Eneo lake ana replace nani? Kennedy Juma. Sio mchezaji ambaye ana performance kubwa ambayo inaweza kusahaulisha ubora wa Enoch Inonga Baka. Makosa yake madogo yanaweza kaimaliza game, kwa sababu Power Dynamo anaweza kaja da akakwambia it's okay, najua kule nilipata sare goli 2-2 nikiwa nyumbani. Naenda da nafanya hiki. Kosa moja na convert linakuwa goli, nafunga mlango wangu, game over. Nani atakuwa na credit? Power Dynamo watakuwa wamefanikiwa kwenye mipango yao, lakini klabu ya Simba kwa sasa hivi hawapaswi kuangalia injury ya Enoch Inonga. Tayari limeshatokea na mchezo upo mbele yetu Jumapili. Tunapaswa kufanyaje? Tujiandae kwa ajili ya mchezo. Kila mchezaji anapaswa kuwa na mood dhidi ya mchezo. Eneo la defensive linapaswa kuwa serious sana. Hawapaswi kuconcede goli la namna yoyote kwenye uwanja wa nyumbani, kwa sababu ukimruhusu mpinzani akakutangulia kwenye uwanja wako nyumbani ni madhara makubwa sana. Hicho ni kitu ambacho Simba wanapaswa kukifanya kwenye siku za hivi karibuni. Siku zimebakia chache, wanaenda kwenye mchezo muhimu. Wao wameshazoea kuingia kwenye Hizi group stage za Confederation Cup na klabu bingwa. Kwa hiyo waende wakafanya kitu kilicho bora kwenye pichi, waende wakawape furaha mashabiki wao, waende wakafanye kila kitu ambacho football inakihitaji. Kwenye swala la striker Simba mimi sina wasiwasi nalo. Moja eneo ambao Simba wanajivunia ni eneo la attacking zone, kwa sababu wana wachezaji wengi sana wenye ubora. Luis Jose Miquissone, wana Andre Somba Onana, Clatous Chota Chama, Kibu Dennis, wana Jean Otos Baleke, Moses Phiri, Papa John Bocco, wana huyu nani mwingine, Saido Ntibazonkiza. Hawa ni wachezaji wote ambao wana uwezo wa kukofa goli kwa dakika yoyote. Lakini kama tunafunga na sisi tunafungwa, hiyo basi inakuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu utafungwa, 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 utafungwa. Mwisho wa siku game ikaenda sare ya 3-3, game over, Simba anakuwa ametoka, amepoteza tena mechi. Kwa hiyo hatuhitaji matokeo ya design hiyo, tunahitaji kujipanga, tunahitaji kwenda kufanya kila kilicho sahihi kwenye game ili mradi tuondoke na ushindi. Tupo kwenye uwanja wa nyumbani, sehemu kujivunia, mashabiki watakuja kuwapa motisha wachezaji wao, lakini kila kitu kinabakia upande wa mwalimu, kwa sababu kila mchezaji anafuata maagizo ya mwalimu kwenye mechi hiyo. Mwalimu ndo anajua anaingia na plani ya aina gani kwenye mechi hiyo, lakini kwangu mimi naiona ni mechi ngumu sana kwenye uwanja wa Chamazi.
Kama unaiona mechi ni mechi ngumu, tumalizie kwa kubashiri.
Simba anaweza kupata ushindi au sare, lakini haitakuwa rahisi kama watu wengi sana wanavyochukulia, kwa sababu kwa siku za karibuni Power Dynamo baada ya kupata ile sare waliongeza jopo la kwenye technical bench lao. Nadhani walimuita mkufunzi wa zamani wa Chelsea Avram Grant ambaye sasa hivi ni kocha wa national team aongeze kitu ambacho amekiona, kwa sababu wenzetu wale kuna muda jambo wanalichukulia kitaifa zaidi. Umuita kwenye Power Dynamo ambao ni mabingwa msimu uliopita wa Zambia, umuita kwenye timu yao aongeze kitu ambacho alikuwa anakiona, mapungufu ambayo alikuwa ameona. Na kuna nyakati niliona wana train sana set pieces. Na timu zetu za Tanzania moja magoli mengi wanaofungwa ni set pieces. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini sana. Niliona wakiwa kwenye training session wakiwa wanafanya set pieces training, zile zinaweza zikawa ni madhara makubwa sana kwa klabu ya Simba. Wajiandae kwa mipira hiyo set pieces muda wowote ule ambao itatokea set pieces, either corner au free kick ambayo inatakiwa ipigwe ndani. Wanaweza kuwa wametrain kwenye vitu hivyo afu wakapata magoli ambayo yakatuondoa mchezoni mapema. Lakini all the way Simba wapo nyumbani. Tunawafahamu Simba wakiwa nyumbani. Lunyas wanapokuwa kwenye uwanja wowote pale Tanzania.
Kwangu mimi, kwa ubashiri wangu mimi, nikifuatilia home advantage ya Simba akiwepo nyumbani, naweza nikasema au nikampa nafasi Simba Sports Club kwamba atashinda au Power Dynamo naye atashinda. Nikisema hivyo nasema kwa wabashiri wanaelewa, ukiweka moja au mbili itakuwa imependeza kwa upande mwingine au vipi? Twende tugusie tena shirikisho, kombe la shirikisho.
Yes.
Tunaangalia ni jambo lingine pia la kitaifa. Tunaona Singida Fountain Gate aliweza kututoa kimasomaso hapa nyumbani kwa goli moja. Ni zamu sasa ya Singida kuwafata kule Uarabuni.
Kwenda Misri.
Unadhani Singida wanaenda ugenini kwa unadhani Singida wanaenda ugenini kwa goli moja, wanaweza katutoa tena kimasomaso?
Inategemea na wanaenda kule wataenda kucheza kwa staili ya aina gani. Huwezi ukaenda Misri ukasema kwamba mimi nataka ni ataki kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka ya 90. Ukisema hivyo kitakachokukuta itabakia kuwa story ya aina nyingine. Kwa sababu kaa ukijua kabisa Future sio timu ndogo.
Ndio.
Future ni timu ambayo sawa ipo imepanda karibuni, lakini ni timu ambayo ina uwekezaji mzuri sana mpaka anafanikiwa kucheza mashindano kwa Confederation Cup, kwa sababu umeona kuna timu ambazo Misri zinazidi kushuka.
Ndio, ndio.
Tumeona watu kama wakina Zamalek wana drop, wakina Future ndo wanasogea, Pyramid amesogea zaidi. Tunaona wakina Al Masry sasa hivi hawapo kabisa.
Ndio.
Future hii ni timu ambayo ina udhamini wa Coca-Cola.
Ndio.
Hii timu mara kwanza ilikuwa inaitwa Coca-Cola, sasa hivi ndio inaitwa Future. Ile timu ina asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanatoka kwa mkopo National Ahly. Hata striker wao ambaye ameanza kwenye mechi ya Tanzania, Marwan Mohsen, yule mtu mzima legendary striker, amecheza sana National Ahly pale. Sasa kwenye game kama hiyo ambayo unamhitaji kila mchezaji wako awe fiti, huwezi ukasema naenda away, naenda na ataki kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka 90. Singida wanapaswa kwenda na approach nzuri sana, wanapaswa kuwa na discipline kwenye defending, kwa sababu tunawafahamu hata Waarabu wakiwa uwanja wa nyumbani, tunawafahamu marefarizi wetu, ili tubaki tu kuwa wa kweli. Tunawafahamu maamuzi ya marefarizi wetu wengi sana wanapokuwa kwenye nchi za Kiarabu. Yaani mara chache sana marefarizi wanaweza wakacheza shaki yake, lakini sometimes wanafanya baadhi ya mistake ambazo unajiuliza kwa nini ilikuwa hivi.
Lakini sasa hivi sio muda wa kutafuta excuse. Huu ni muda ambao tunapaswa kwenda kwenye mapambano. Singida Big Stars wana wachezaji wengi sana wazuri, wakina Marouf Tchakei, wakina Bruno Gomez, wakina Maurice Chukwu, wakina Yusuf Kagoma, Azizi Andabwile. Ni mechi ambayo hawahitaji kufanya mistake ya aina yoyote. Ni mechi ambayo hawahitaji kufanya kosa la aina yoyote ndani ya zile dakika 90. Kwa sababu unapocheza na Mwarabu ukifanya kosa tu amekuadhibu. Ni mechi ambayo wanapaswa wawe active muda wote wa mchezo. Ni mechi ambayo kila mchezaji wa Singida Big Stars kuanzia goalkeeping mpaka center striker Elvis Rupia wanapaswa kuacha jasho lao uwanjani. Kama gemu ile hutoenda kuacha jasho lako uwanjani, basi kaa ukijua sana utakuwa umewatesa wenzako na gemu itaisha kwa kutolewa. Ni mechi ambayo ya mapambano. Future wanahitaji kuingia kwenye group stage for the first time. Singida anahitaji kwenda kwenye group stage for the first time. Ni moja ya mechi tough sana.
Tough sana.
Kwa hiyo inategemea na mwalimu anaanza vipi na kikosi chake. Ukianza na wachezaji wengi ambao ni attacking minded, game itakuwa ngumu kwa upande wako. Ukianza na wachezaji wengi ambao ni defensive minded, game pia itakuwa ngumu upande wako, kwa sababu watu wezi tukasema tunawazuia, tunawaruhusu, tunawakaribisha, njoni kwetu. Pata mpira tunapiga kwao, tunazuia, njoni kwetu. Kitakuwa ni kitu kigumu sana. Kitu ambacho wanapaswa kukifanya ni kucheza kwa nidhamu kubwa, kuangalia na muda unavyozidi kwenda, wanaendelea kuwa press wale wachezaji wa timu pinzani, wasiruhusu makosa, wasiruhusu itokee one against one baina ya wachezaji wao Singida na wachezaji wa timu pinzani, wafike kwenye matukio kwa haraka, waweze kufanya marking ambazo zinahitajika. Kama watapata nafasi yoyote ile ya kufunga ndani ya dakika 45, funga uwape mlima wapinzani. Sio muda ambao wanapaswa kugeuka kuangalia nyuma, kwa sababu sasa hivi hatuwezi tukaongelea tena masuala yao ya mwalimu ambaye ameondoka. Ile ni taswira mbaya sana kwenye soka letu Tanzania kiuhalisia. Mara ya kwanza zilikuwa tetesi, walimu wanapangiwa vikosi, lakini sasa hivi imefikia hatua yule mwalimu Mjerumani ameongea mwenyewe baada ya kuondoka kufika South Africa kwamba bwana, nilihitajika kupangiwa kikosi na yeye professional wake imruhusu vile, ikafikia hatua akaondoka. Kwa hiyo sasa Singida wanapaswa kutuprove kwamba yule mwalimu alikuwa ni muongo au wao ndo waliamua kukifanya kile kitu. Huu ni wakati wao, wana nafasi kubwa sana ya kufanya kitu kizuri. Kama watakuwa wapo serious kwenye mashindano haya, wana uwezo wa kuvuka kwa sababu wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazoefu. Tukiangalia hata wachezaji wao, Elvis Rupia mzoefu, Gadiel Michael mzoefu, Joash Onyango mzoefu, Bielves Kano mzoefu, Beno mzoefu amecheza Simba Sports Club, Maurice Chukwu Rivers all the day ipo kwenye mashindano ya kimataifa. Marouf Tchakei AS Vita imecheza sana mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanapaswa kuonyesha ukomavu wao na uzoefu wao, wanapaswa kuisaidia timu kwenye nyakati hizi. Hizi ndio nyakati ambazo zinatenganisha sasa wale professional players na wachezaji waliopo kwenye level ya kawaida. Hapo ndo utawajua huyu ni professional players, jinsi gani ambavyo ataliacha jasho lake kwenye uwanja. Mimi sina wasiwasi sana na midfield Maurice Chukwu kwa sababu nilimuona hata against Young African, kwa safari hii anaenda away, anafahamu jinsi gani ya kucheza na Waarabu away, kwa sababu Rivers mpaka anafikia hatua ile ya kwenda kukutana na Yanga kwenye qualification zake alianza kukutana na Waarabu kwanza. Kwa hiyo hata Maurice Chukwu anafahamu jinsi gani ya kucheza na Waarabu, Maurice Tchakei anafahamu changamoto za kucheza nao wao. Ni mechi ambayo wanatakiwa kuwa makini, wacheze kwa discipline kubwa sana kwenye eneo la defense, wasiruhusu goli la mapema. Kama watafanikiwa kupata matokeo yoyote ya sare yale, watakuwa wamevuka. Si Watanzania tunazidi kuwaombea kwa sababu ni timu yetu pia Watanzania, hatupaswi kuiacha nyuma. Tunawaombea waweze kurudi na matokeo mazuri, waweze kuipeperusha bendera ya Tanzania.
Tukiwa tunamalizia kwa game za ndani, ni nahitaji tu majibu ya haraka haraka. Ni nini wanatakiwa Singida Fountain Gate wafanye ili kufuzu? Wafunguke kwenda kutafuta magoli mengine au walinde lango lao ili wapinzani wasifunge?
Wawe na discipline ya mchezo. Discipline ya mchezo imebeba kila kitu hapa. Moja ya kitu ambacho kimebebwa kwenye discipline ya mchezo, Singida Fountain Gate wanapaswa kucheza kwa umakini sana kwenye kuataki na kuzuia. Haupaswi kukaa nyuma dakika zote. Ukikaa nyuma dakika zote watakuadhibu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia dakika 90 asifanye makosa. Tunaziona timu nyingi sana, hata wataalamu wa kupaki basi chini ya Jose Mourinho special one, walikuwa wanapaki basi, anafanya kosa moja anaadhibiwa. Kwa hiyo hawapaswi kubaki nyuma kwenye dakika zote. Wakipata nafasi ya kupossess wapossess, wakipata nafasi ya kuipozesha game wapozeshe game, wakipata nafasi ya kuataki kwa speed wanapaswa kuataki kwa speed, yani wanapaswa kuitumia modern football ipasavyo. Kwenye kuzuia wapeni mpira, zuieni. Nyakati ambazo unahitaji kuataki sasa kwa nguvu, toka golini kwako nenda kawaataki kwa nguvu, ndio kitu pekee ambacho Singida kinaweza kikawanusuru kwenye mechi hiyo. Ndio maana nikakwambia kila mchezaji anapaswa kuacha jasho lake uwanjani. Yani kila mchezaji baada ya zile dakika 90 Ukiangalia jezi yake useme yes, alienda kuipambania timu yake ya Singida Big Stars.
Basi hayo ndiyo yalikuwa uchambuzi kwa ufupi ndani ya Sports Fever, uchambuzi wa mechi za ndani ya Sports Fever nikiwa na Bwana Nira. Twende break, tukirudi tutaangalia kwa haraka haraka mechi za Ulaya siku ya Jumamosi weekend hii hapa. Twende break, tukirudi tuangalizie weekend hii kuna game gani Ulaya na uchambuzi wetu na bashiri zetu ni nini. Naitwa Kiko Viko Junior. Tumerudi tena bana, nilikwambia tukirudi tutaenda kuangalizia mechi za Ulaya zinazopigwa weekend hii hapa siku ya Jumamosi. Nira, weekend hii Jumamosi hii hapa kuna mechi nyingi sana pale kubwa zinazopigwa.
Yes.
Nataka tuanze kuangalizia gemu ya Bournemouth versus Arsenal inayopigwa pale Vitality Stadium saa 11 jioni. Maoni yako ni nini? Tunaona Arsenal anatoka kwenye Carabao akiwa amepata ushindi, anarudi kwenye ligi na nadhani bado anautafuta ushindi. Hebu nipe maoni yako dhidi ya gemu hii, Arsenal yuko away.
Kwa jinsi game ilivyopo, nafasi kubwa sana anapewa Arsenal, japokuwa Bournemouth pia ni timu ambayo inatoaga changamoto sana kwa vilabu vikubwa. Tumeona game wao against Chelsea ilikuwa ngumu sana.
Kubwa ya.
Season iliyopita game against Arsenal, Arsenal ilimlazimu kusubiri mpaka dakika ya 96 aweze kupata goli lake la ushindi. Haitokuwa game rahisi kwa upande wa Arsenal kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wao kina Gabriel Martinelli wanawakosa. Declan Rice 50-50, Bukayo Saka 50-50, Jurrien Timber bado anasumbuliwa na majeraha, wanafurahia kurejea kwa Mohamed Elneny. Pia Bournemouth wana wachezaji wazuri sana. Wana wachezaji wazuri sana kama wakina Amad Traore wamewasajili hawa. Wana striker wao Dominic Solanke, wametoa mechi ngumu sana dhidi ya Brighton weekend hii, lakini haikuwa kwao game, wakafungwa. Arsenal anarejea kwenye mechi ya Premier League baada ya kupata sare ya goli 2-2 dhidi ya Tottenham Hotspur.
Tottenham Hotspur.
Game ni ngumu, Arsenal atashinda hiyo game.
Arsenal atashinda. Bashiri za kwenye mkeka kidogo tunawekaje? Tunaweka Arsenal atashinda normal, si ndio?
Arsenal anashinda normal tu.
Kwangu mimi acha niondoke na Nila. Naweza nikasema Arsenal atashinda normal. Wewe kwa hiyo cha kufanya weka mbili, yani ukikamata mkeka wako weka zako stake yako, weka zako bashiri yako mbili stake, utafahamu mwenyewe. Tuangalizie game nyingine tena, tunaweza tukasema ni game ya marudiano. Wanatoka kupiga kwenye Carabao, wanakuja tena ligi, wanakutana tena uso kwa uso. Carabao tunaona Manchester ameibuka kidedea kwa goli 3. Ana Crasto anakuja tena ndani ya Old Trafford. Game saa 11. Maoni ni yapi? Ataibuka tena kidedea Manchester au Crasto atasema bana, nimejifunza kutokana na game iliyopita hii na kukazia na kutandika, au tuna suluhu?
Mudi ya wachezaji wa Manchester United inaanza kurejea taratibu, japokuwa injury ndo zinazowakwamisha sasa hivi. Tunaona Lisandro Martinez naye pia anaenda kuwa nje kwa majeruhi, haijatajwa kwa muda gani, lakini urejeo baadhi ya wachezaji kama Sofiane Amrabat ambaye alikuwa kwenye eneo la kiungo pamoja na Casemiro ilisaidia klabu ya Manchester United kwenye mchezo wa Carabao Cup. Lakini kwenye mchezo wa Carabao Cup mwalimu wa Roy Hodgson, huyu kocha wa Crystal Palace, alifanya kupumzisha wachezaji wengi sana. Sikumuona Dokole kwenye midfield. Kuna baadhi ya wachezaji aliwaacha nje wakina Eberechi Eze. Manchester United akaibuka na ushindi. Game ya ligi kidogo itakuwa ngumu kwa sababu Crystal Palace hawatohitaji kupoteza game mbili dhidi ya Manchester United back to back. Hata season iliyopita tuliona Manchester United against Crystal Palace game mbili back to back, moja Manchester United akashinda, moja ikapatikana sare. Hata game hiyo naiona ikiwa ngumu sana kwa upande wangu kulingana na performance na mood ya wachezaji wa Manchester United baada ya kutoka kushinda dhidi ya Burnley wakashinda dhidi ya Crystal Palace, nampa double chance Manchester United atashinda au sare.
Oh, nisiongee sana, nikiongea sana watu wengi wanakuwa wananifahamu mimi ni fan wa Manchester United. Nikiwapa sana watasema umetupa kwa sababu wewe ni Manchester United. Naomba niondoke tu na tabiri ya Nira kwamba mfate Manchester au mgadi. Tuangalie gemu nyingine. Tunaona Molineux pale Stadium kutaenda kuwaka kidogo. Kutaenda kuwaka kwa nini? Tunaona Man City anatoka kwenye kilio cha kupigwa na Newcastle kwenye Carabao.
Yes, Newcastle United,
Alafu anafunga safari, anatakiwa aifate Wolverhampton kokote alipo pale Molineux.
Wolverhampton Wanderers.
Ata kuna matokeo naenda kuyaona kwa Man City, anaweza akapata matokeo pale au atatoka na uchungu wa huko atakuja Ataenda pale kwenda kutumia hasira na atatandikwa tena.
Huu ndio muda ambao Pep Guardiola anakuambia kwamba kwa nini aliwahitaji mabeki wengi sana kwenye mechi za EPL. Kwa nini alikuwa anasajili defender kila baada ya msimu. Anaenda kwenye uwanja wa away akienda kucheza na Wolves ambao hawashiriki mashindano yoyote katikati ya wiki, wanakusubiri wewe. Anaojiuliza maswali mawili. Akitumia energy kubwa against Wolverhampton katikati ya wiki, anapaswa kumfuata Leipzig away. Afanyeje? Ni mechi ambayo anaihitaji sana, ni mechi ambayo anahitaji kuendeleza consistency yao, kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye Premier League hawajapoteza mechi yoyote ile. Manchester City wapo comfortable sana pale kileleni. Ni mechi ambayo Man City wanahitaji ushindi kwa namna yoyote ile. Mimi kwa upande wangu ningeweka over ya 2.5. Zitapatikana goli tatu mechi nzima.
Kwenye hilo na mimi naweza nikakuunga mkono. Kwa sababu gani? Man City ana tabia moja, ukimfunga gemu ya nyuma usitarajie gemu inayokuja kama utamfunga. Ana loss strike ya design hiyo Man City tokea ni mfahamu akiwa na Pep Guardiola, huwezi ukamwona Man City anafungwa gemu iliyotoka na inayokuja atafungwa. Yaani ukimfunga gemu iliyopita, jua inayokuja anaenda kukutana naye, anaenda kukutana na cha mtemakuni. Sasa cha kufanya ni nini? Wewe weka over 1.5 then luka nayo hiyo. Gemu nyingine na ni kubwa na ndio maana nimeiweka mwishoni, ukiachana na muda wake, inachezwa saa 1, ni game dhidi ya Tottenham Hotspur akiwa nyumbani anaenda kumlead Liverpool. Maoni yako kwenye game hii? Ni game tough sana.
Spurs akiwa na best form, Liverpool akiwa na best form, wanaenda kukutana wote wapo kileleni kwenye ile top 4 ya Premier League. Liverpool wa pili, Spurs anashika nafasi ya 4. Tofauti ya pointi sio kubwa kwao. Kitu pekee ambacho kinaenda kutokea kwenye game hii, kwa sababu nimeziona timu zote zikiwa zinaruhusu sana magoli.
Ndio.
Season hii Liverpool hawana ubora mkubwa sana kwenye eneo la kuzuia. Wamekuwa wakiruhusu magoli kila baada ya mechi. Tumeona hata mechi ya Carabao dhidi ya Leicester City wameconcede goli moja, mechi ya ligi waliconcede. Yaani imekuwa ni mwendelezo wa wao kuconcede magoli kwenye mechi. Ni mechi ambayo inaweza kwenda kuisha kwa yoyote yule kushinda kulingana na vikosi vyao, kila mmoja akiwa na utimamu wake wa kutosha. Lakini kwenye upande wa kubashiri, mechi ina uwezo mkubwa sana, asilimia kubwa sana kutoa GG au over 1.5.
Kwa akili ya kawaida haraka haraka, ukisikiliza mchambuzi wangu anakwambia wanaruhusu sana magoli, consideration za magoli zimekuwa ni kubwa sana ndani ya hizi timu mbili. Tunaona Liverpool anaruhusu magoli na Tottenham anaruhusu magoli. Kama ukifuatilia game ya Tottenham iliyopita dhidi ya Arsenal, unaona goli wana ki weakness fulani hivi cha sijui ni eneo la defense au ni nini, ila goli lazima litapatikana, na mimi kwangu nitaruka na GGS. Wewe weka magoli kwamba lazima magoli yapatikane, lazima mmoja amfunge mwenzake na mwenzake akubali kufungwa. Twende Monday Night Football. Tunaruka Jumamosi, tunakuja Monday Night Football. Monday Night Football ni London Derby dhidi ya Fulham versus Chelsea ndani ya uwanja wa Craven Cottage. Tunamwangalizia Chelsea kwenye Chelsea wa Carabao aliibuka kidedea bwana. Mimi nikaona mashabiki wengi wa Chelsea wakifurahia na kusema kwamba gari lao lishawaka hivyo, yani huoni tena performance mbovu ambayo tuliiona kwenye mechi zilizopita za Chelsea. Maoni yako ni nini?
Bado anajitafuta, bado ana errors nyingi. Hata game dhidi ya Brighton kwenye mechi ya Carabao kulikuwa kuna makosa mengi sana ambayo ilikuwa inafanyika kwenye mchezo.
Carabao.
Ni mechi ambayo ni ngumu kumfuata Fulham Craven Cottage. Unahitaji energy ya kutosha sana kuweza kupambana nao, kwa sababu wana aina ya viungo ambao niseme ni makatili sana, kama yule Mreno Joao Palhinha, mpaka Bayern Munich walikuwa radhi kutoa pauni milioni 50 kumsajili. Ni moja ya kiungo mgumu sana ambaye anajua majukumu yake kwenye eneo la defensive midfielder. Eneo la striker kidogo linaweza likawa tatizo, japokuwa walimsajili Raul Jimenez kutokea Wolves, mpaka sasa hivi hajafanikiwa kuonyesha cheche zake. Carlos Vinicius tumemwona kwenye mechi za Carabao amejitahidi kufunga, japokuwa hajawa na performance ile ambayo ina consistency week after week. Lakini kwenye game dhidi ya Chelsea, Fulham wana kumbukumbu mzuri sana. Season iliyopita walipata matokeo ya ushindi dhidi ya Chelsea, goli likifunga Carlos Vinicius jioni kabisa. Season hii against Chelsea, Craven Cottage, Monday Night Football. Kitu pekee ambacho nakiona kwenye upande wa utabiri, mechi inaenda kuisha sare, haiwezi ikatoka na ushindi kwa timu yoyote ile. Mechi itakuwa na sare.
Hapo nitapingana kidogo, nitakuwa against kidogo na Nira. Unajua bashiri zinakuwaga ni baina ya akili ya mtu, yani unaambiwa tunavyobashiri Chukua, lakini changanya na akili zako, utajua wewe unafanyeje. Kwa hiyo mimi nitaenda nje kidogo na Bwana Nila, nitaungana na, sitaki kumuumiza sana mdogo wangu Sony Jack kokote ulipo, ye ni shabiki wa Chelsea. Nitaruka na Bashiri ya 12 kwa sababu sitaki kumwamini sana Chelsea na sitaki sana kumwamini Fulham, sitaki kuweka kati pia. Kwa hiyo nitakachofanya, ana uwezekano wa kushinda Fulham au Chelsea ana uwezekano pia wa kushinda, chochote kinaweza kutokea. Na hiyo ilikuwa ni Monday Night Football dhidi ya Fulham akichuana na Chelsea. Hii ilikuwa ni Sports Fever. Cha kufanya ni nini? Wewe mtazamaji unayenitazama sasa hivi, Sports Fever inaruka ndani ya Ezra TV, na ili kuipata Sports Fever kwenye simu yako, inapatikana pia kwenye simu yako janja. Nyanyua simu yako sasa hivi, nenda Play Store, andika Ezra TV, utapata pale app ya Ezra TV, then download ili uweze kuangalia vipindi vyote vinavyosheheni ndani ya Ezra TV. YouTube pia tunapatikana kama Ezra TV. Cha kufanya ni nini? Nenda YouTube, andika Ezra TV, like, comment vipindi vyote, usisahau kushare na wengine waweze kuona vipindi vyote vinavyojiri. Nyuma ya kamera alikuwa ni Devi na producer wa kipindi ni Ima, na mimi ni Kiko Viko Junior. Ni age kwa kusema let me go. Tukutane next week. Bye bye.